Sisi kutokana na kiasi chetu cha fedha, kuna nchi tumeona tuna bahati nazo, yani tunaendana nazo kutokana na kiasi chetu cha fedha.
Yeah.
Kuna nchi tukienda tunakwenda kubahatisha kutokana na kiasi chetu cha fedha.
Yeah.
Mfano ukienda kwa Magana, ukienda kwa Senegal, Angola, Nigeria, huko unakwenda kubahatisha kutokana na kiasi chetu cha huko, ili upate mtu wa maana utoe kweli mtee.
Ma Nigeria.
Nisikize vizuri hizo nchi. Ila hichi kiasi chetu hichi tukienda Zambia, Kongo, hatubahatishi. Hatubahatishi kocha. Tunapata kweli watu.
Yeah.
Mfano mmoja nikupe tu. Kwa nini tunapata kweli watu? Kwanza watu wenyewe nao wako tayari kuja katika ligi yetu. Yaani wao wenyewe pia wako tayari kuja katika ligi yetu kwa sababu tayari washaona kwamba ni ramani kubwa.
Yeah.
Mfano mmoja tu, umesema kuhusu Kongomani. Wakongomani sio kuja hapa, nakumbuka mimi kwa akili zangu, kuna mtu anaitwa Banza Shikala nampata.
Yeah.
Sentafu hiyo. Da Young Africans Sports Club hiyo. Yule mtu anaslide mpaka kwenye kibaraza hapa slide huyo mtu. Aje kwa mbovu. Kwa sio Banza Shikala. Washakuja makocha hapa wa Kikongomani na wamefaulu. Raushungu walikuja hapa, alikuja yule marehemu yule
Tambwelea
Tambwelea, marehemu Tambwelea alikuja hapa. Yaani wamekuja watu wengi hapa, wamekuja makocha tu wa Kikongomani na wamefaulu. Tambwelea hapa alitoa Yanga, alikuwa na mgogoro kipindi mwaka 94 95. Yanga ina mgogoro, Yanga ya kubwa. Maplayer wote wamesimamishwa, wametoka kupigwa na Simba. Nafikiri walifungwa goli 4 sio goli 4.
goli 4, goli 4.
Wanasimamishwa maplayer wote wale. Tambwelea anaanza nao chini. Anaichukua kina Maalim Saleh, Ibrahim Polisi, wakina huyu striker huyu akacheza Monaco, nani huyu Shaban Nonda Papi.
Shabani Nonda Papi
Yaani mafundi watupu kina Rawazi anawapanisha kutoka timu B mpaka kwenda timu kubwa na kwenda kufanya balaa katika nchi hii. Na ndio timu ambayo anakutana na Ushungu mwaka 98 na kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati Uganda. Wakongomani hao. Sikiza vizuri, maka anatoka Tambwelea kuja Mkongomani mwingine Roshungu. Yanga anafanya balaa mpaka inaingia group stage juu mwaka 98. Kocha Mkongomani najua. Acha hapo. Nakwambia Banza Shikala. Acha Banza Shikala. Avondoka Banza Shikala akaja watu wakuitwa wawili, kuna Patrick Katalai na Pichu Mkongo.
na Pichu Kongo.
Wakongomani na hajafeli hao, wanakupa hivyo vitu. Njoo Simba. Kuna Uvarane kafeli.
Hapana.
Baleki unamuonaje sasa hizi?
Safi.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakuonyesha tu alama nyepesi tu kwamba msihangaike kwenda Magana mawapi huko. Kama una pesa. Na hela yao ni ndogo tu hawa, sikwambie mtu yani hawana uwezo wa bajeti kutoa bilioni ngapi. Yaani unajua mtaji wa maana Ghana wapi? Ukiingia dipu dola 400 300,000 ndio maana unampata huyo. Na umri mdogo. Mmoja Yusuf Baharesa kwa yule nanili huyu Kipre Junior na yule mwenzie nani yule Mtelo mtoka. Hata na huyu kiungo nani huyu Akaminko Mmoja Mtelo mtoka.
Akaminko.
Mimi alinitajia Yusuf, nilichanganyikiwa kwenye WhatsApp. Nipagaa kwenye WhatsApp she. Nikamwambia Yusuf kweli, akamwambia mama tulia. Nikamwambia basi nimetulia bosi wangu, sina una mbambamba. Mteo maana sasa kwa hivi vilabu vyetu sababu kwa nini imekuwa hivyo?
Yeah.
Kwa sababu bado pia wanataka hela ya mwekezaji apate George Mbangie na mimi pia nipate.
Yeah.
Yeah.
Yaani naleta mchezaji, sileti kwamba ni klabu inufaike. Naleta na mimi mwenyewe hapo hapo kwenye huo mtee.
Yeah.
Kwa hiyo sasa akisikia dola 300,000, ikiambia tajiri dola 300,000 hapa, mimi nitakula ngapi?
Yeah, ni kweli.
Sasa inabidi ni 300,000 na nusu, inakuwa nyingi hiyo. Sasa ibidi amtafute mtu ambaye wa dola 50,000 aseme 100. 50 kwa 50. Umeona ilivyokuwa na magumashi? Sasa lakini ukienda huko Zambia, shona kina Chama amekuja hapa, wengi wa Zambia, akuja Mwape hapa, Mwape mzito na ka top scorer sio hapa, kasumbua ligi au msao Mwape kutoka Zambia.
Yeah.
Yaani wanaefeli katika 100 wachache sana. Kwa sisi chaka letu tunaonekana Zambia tunapawa nako, Kongo tunapawa nako, Rwanda, Kenya, Uganda, kutokana na riziki yetu ambayo tuliokuwa nayo ndio tuwekeze nguvu huko.
Yeah.
Alafu Mo ni kwamba Mohamed Dewji Momo
Yes, no doubt. Usicheke hiyo. Hiyo haina shaka hiyo.
nimekuita
Imepita.
Ndio, Mo. Nashukuru kaka.
yeah, kwamba Mohamed Dewji, unasikia Mohamed Dewji Mo kwenye swala la kutoa fedha za usajili hana mbambamba, yani kiasi kubalika kile moja kwa moja anatoa.
Kuna jambo kubwa litatokea kwangu.
Kwa hiyo ni mtoaji. Kwa hiyo labda wanaomwangusha ni hao ambao wanakwenda kufanya scouting.
Sio nilikwambia sisi, unajua Mo hakutaka kusema tu juzi kafumba fumba naye kapiga ZaNdani.
Yeah.
Lakini mimi sasa mimi ndo mimi sio tunaambiaga watu, jamani mimi ndo mkombozi wenu nyinyi wa mashabiki, msinichukie mimi.
Mimi mpira wa kibongobongo Ahmed Abdallah naujua kinyume nyume hawa watu. Naujua mimi hawa watu. Yaani mpira kibongobongo watu wanakaa pale hawakai kwa ajili ya vilabu hivi visonge mbele. Sikia mimi ninachokwambia, na waniteke baridi tu. Wanakaa kwa matumbo yao. Mtu ipo radhi, mtu atakama bwana yeye. Bwana hii dola 500,000 hii hapa hii au dola milioni 1 hii hapa hii. Tunataka nondo 3. Akota nondo 10 kwa maana gani? Anaichekecha ile kwenye dola milioni 1 naye aondoke tena dola 300,000 na apate mule. Yaani dola milioni 1 anaichekecha mtu, atapiga simu. Wote usitupige simu, wote tunapiga simu hapa dirisha la usajili. Napigiwa sana simu shekhe, wewe hujui. Maana una mtu huko. Sasa mtu mimi nitamtoa wapi? Jamani mwe mtangazaji. Kumbe imali ile dola milioni 1 ya Mo ile si ya nani ile? Ile si ya nani ile ikitoka ile dola milioni 1 ile. Mtu anaiwazia hii hakuna hisi bilioni 3 au 4. Ana wewe bado sijaleta 4. Hapa natafuta 50 50 25 30 10 na kuletea hapa. Afu nazo nguka mwenye basi.
Sports Arena.